Ambacho tulipewa kwa ajili ya watoto tukasema hapana, leo tuwakumbuke na wale mama zetu. Kata yetu tuenda kata inayofuata tuenda mpaka wilaya. Sasa huyu sasa ndo mama mlezi, nimemwita hapa kwanza wasalimie kidogo, alafu sasa nenda kwa shehe pale nijue kitu ambacho kile ambacho kinahitajika kile, basi tuagee, alafu tutaangalia sasa tunasemaje, lakini lazima tutasema kidogo kwa sababu na sisi tuna TV yetu. Hii TV ndio inatupelekea taarifa huko. Sasa inaonekana tunafanya nini, ikionekana kile tunachokifanya kile, sasa tunapata ziada na sisi tutapata vya kutosha. Kumbukeni kuna rais mmoja ambaye makamu wa rais mstaafu wa Zanzibar, ilikuwa ndo nafasi yake hii, na ndio maana kama ulipata taarifa alivyokufa kaburi lake, wakawa watu wanang'ang'ania kwenda kuchukua ule mchanga, sababu ule ulikuwa mchanga unanukia kama perfume, kwa kuwang'ang'ania nyie. Karibu kidogo wasalimie hawa. Sasa tulikwambia kwamba bwana shekhe aliwapigia simu kwa mwenyekiti kwamba waje leo tushiriki pamoja kwa chakula. Baada ya kula tayari, alafu kuna chochote ambacho kimebakia tuagee. Kwa hiyo wasalimie,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana, nimefurahi sana. Kwanza mimi nilizani hamtakuja, japokuwa mmechelewa, ila hamna shida. Karibuni sana, maana nawasubiria sana kwa hamu. Yaani mimi furaha yangu siwezi kuongea chochote. Naombea dua kwa Mwenyezi Mungu atujalie tunachokiendea kiwe faida kwetu sisi na kwenu nyie. Karibuni sana jamani, kama mjashiba wageni chakula tunaandaa. Wageni ni wengi leo, samahani sana, mtakula mpaka mtaacha. Sawa jamani? Haya, karibuni sana. Haya.
Karibuni sana jamani, sisi tuko hapa Kibo, ndo tuko na watoto hapa, tuko siku zote hapa, ndo mnavyoona mazingira yetu ndio haya, hatuekti, ndio jinsi uhalisia ulivyo, ndio huu jinsi mnavyoona. Kwa hiyo jisikieni amani, jisikieni nyumbani muda wowote, sio leo tu. Mmoja mmoja akitaka kuja kufika kuja kusalimia, ruksa. Karibuni sana hapa, hakuna hatuchagui dini, maana sisi wote ni binadamu hawa, mwanaume na nani, hamna binadamu zaidi ya hawa wawili, wengine ni wanyama.
lakini hili ndio jukumu lenu nilivyoagizwa. Hawa ni mama zetu, lakini hawa mama kuna Waislamu na sio Waislamu, ni wajane hawa. Lakini sisi taasisi yetu hii maana yake inapokea na kutoa, lakini bahati mbaya bado haijapata, haijaanza kupokea. Ni jitihada za mwenyewe Darueshi kwa namna yoyote ambayo wanaolea watoto wake hapa. Sasa kwa jitihada hii, baada ya kuwa anaongea na watu vizuri na nini, na ndio vimeletwa hivi msaada kwa ajili ya watoto. Lakini sasa hawa akina mama ni wajane, nao wana watoto wao huko, ushanifahamu eh? Na tunatakiwa tufike huko, lakini bado hatujafikia kwa sababu bado hatujapata. Sasa kile kilichokuwepo kimebakia katika kuwagea watoto wetu, tumeamua leo hawa akina mama waje hapa kwanza tule nao chakula kwenye tukio hili inshallah, lakini kuna hizi daftari na kuna peni hapa, lakini humu kuna nguo za kawaida ambazo kama zitawafaa wenyewe itakuwa ni vizuri, lakini pia kwa watoto wao vile vile. Tutapopata kile kinapohitajika kupata, basi tutakuwa nao. Hao ndo mama yetu, mama zetu wa kata hii ya Wazo. Ni baadhi tu ya kata ya Wazo, kwa sababu hii ni ya serikali, tumeongea na serikali ya hapa tu ya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukimaliza muda unakuja. Sawa, muda dakika 2 utakushuka. Aje Isra. Isra
Awali ya yote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
hayupo.
na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aje Ibra.
Siku ya leo ni siku ambayo haitakaa ifutike kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo ni siku ambayo haitakaa ifutike kwenu ninyi, hata mimi pia. Tukio la leo ni tukio adhimu, japokuwa lina uchache wake, lakini si kiimani. Halina uchache kiimani. Na imani kivipi? Imani kidini, kibinadamu. Ndugu zangu, tukio hili katika Qur'ani tuwajali mayatima na wajane, mayatima na wajane.
Sasa leo hii tukio hili linafungua milango ya tukio kubwa zaidi. Tukio hili litafungua milango mikubwa zaidi ya hili. Itafikia mahali tunapeana vitu vikubwa na sehemu ambayo kusudia yenyewe sehemu kata nzima mkaimiliki. Na nishauri vile vile pia Bwana Idi Rashidi Darweshidi, na pia nishauri vile vile na yatima pia mngikuwa mnaweka pati yao. Tunaanza na hii. End of the day tunaona na mayatima, tunakaa nao sehemu, tunawafanyia takrima ndogo ndogo, hata kubwa tukiweza. Hapo isiishirie hapo, hata wazee wababu wale wenye kuishi maisha hatarishi, hata kesho kutwa, sio mwakani tena, hapana, kesho kutwa tuwaite tena na yatima, hata kesho kutwa tena tuwaite nyie tena na mayatima na wazee, lete hapa. Hii ndio kazi ya Sheikh Salim alikuwa anaipenda. Sadaka ni kitu kikubwa sana, ina elimu ndefu. Sadaka ni kinga ya elimu yako, sadaka ni kinga ya nyumba yako, sadaka ni kinga ya watoto wako, sadaka hiyo ni kinga ya afya yako. Kwa hiyo sadaka si lazima ujaze makontena ama vitu hivi, hapana. Chochote kidogo utakachopata kitolee sadaka, hata mkeo mtolee sadaka. Msikia bwana, hata mkeo nyumbani mtolee sadaka, Mwenyezi Mungu amhifadhi na dunia. Kwa hiyo mama zangu, mpokee hichi kidogo. Baada ya kupokea, mtuombe na dua kwenye nafsi zenu, japo kwa mtasema kwa mdomo, lakini nafsi yako useme ya Rabbi, hawa watoto Mwenyezi Mungu wape basi. Mzazi akisema kwenye nafsi tu, hata asipotamka kwa mdomo, nafsi ikisema tu ya Rabbi wape wanangu hawa, inafunguka. Na mtuombe dua tusikifunguka sio kiburi. Mtuombe dua kama nilivyosema mara kwanza, dua mbili. Ya kwanza mtuombe dua tupate tena kikubwa zaidi ya hichi, na mtuombe dua tukipata tuwakumbuke. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wangu wa Saadat TV, alikuwa ni shekhe wetu kiongozi wa dini, ni mgeni katoka zake Arusha, amekuja hapa kwa ajili ya shughuli hii, lakini si mgeni kwa wenye Uislamu, ni mwenyeji kweli kweli, na ndio shekhe wetu na ndio kiongozi wetu. Lakini hapa Dar es Salaam tunasema mgeni kwa sababu maisha yake ni Arusha. Lakini hii ni zawia ambayo imeongozwa na Mti Mkavu, na ndio mtoto wake huyu shekhe wetu. Sasa amilishie shekhe. Kwa mtazamaji wa Saadati, kuna jambo amezungumza hapa kuhusu swala la mayatima, lakini shekhe, mayatima hapa tunao kwa kweli, ndio tunaolea. Nikukumbushe hilo inshallah, kwa sababu ndio tunawalea wao, ndio kwa kuwa tunawalea ndio vitu hivi wao ndio tunawagea. Inamfahamu mwanangu sawa, usioifaa utaona haifai, unaiacha hapa hapa, atapatikana mwingine kwa uwezo wa Allah inshallah. Si nimeeleka vizuri eh? Na hizi hapa tutagawa kama hivyo kwa kila mtu sasa hapa apate, pengine ana jirani yake, ana ndugu yake. Tukisema hizi kwamba tumpe ambaye asikuwa na mtoto mwingine, mtoto hana. Mfano kama bi mkubwa anawezekana mtoto hana, tena mjukuu. Maka umri huu tena mtoto hao mkubwa wote wameshamalizika eh? Wajukuu tu eh? Mashaallah. Basi umeona eh? Kwa hiyo sasa ni daftari hizo tumeenda hivyo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, karibuni kwanza sana. Karibuni hapa kwetu, ndo kwetu. Leo kwa bahati hawa ndo viongozi wetu sisi hawa. Tumesimama kwa sababu tumetoka huku mahali walipotoka wao. Wametuleta hapa. Na sisi tuko na leo ya jana kuwa hapana, nakumbuka tulishakuwa tuko wote siku moja Karimjee. Si ndivyo? Hao walikuwa sio wenyewe. Ilikuwa tunampiga kampeni Mashauri, si nakumbuka? Tukawa naye chakula nyumbani, si nakumbuka? Tukasema kwa siku tutawaita, lakini bado hatujawaita. Tumeona ile ahadi bwana ikamiliki, lakini tupo tunaandaa utaratibu wetu, tumeita leo mje mpafahamu ni wapi tupo. Tupo hapa sasa. Sasa tutawaita muda wote, mpo na sisi kuanzia leo hivi sasa. Hichi kidogo cha leo mkipokee, lakini tupo na nyinyi. Lakini mimi niseme sana, kuna viongozi wa dini wako wengi hapa. Nadhani ningefurahi kama wangesalimia tu kwenu, ingependeza zaidi. Na pia hapa tuna Khalifa Bakari, tuna Darushi Ali, tuna Ustaz Idrisa, tuna mwenyekiti wetu wa shughuli na mwenyekiti wa markazi yuko pale, tuna mwalimu pale vile vile Imamu Haji Karimu. Ningependa wangesalimia kwanza hawa, alafu ratiba zingine ziendelee. Naomba karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimepewa amri ya kusalimia na wakaribisheni sana Singida. Karibuni sana Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi nashukuru kwa zoezi hili linavyoendelea, inaonekana kwamba Uislamu unathamini sana huduma za jamii. Kwa hiyo mimi sina mengi kwa kuwa shekhe ameshazungumza hapa ya kutosha. Nikifikia hapo niseme wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu na wewe, karibu na usalimie. Unasalimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa, nasema karibuni sana sana kwenu kama nyumbani nilipotoka huko na hapa ni nyumbani. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakubwa walionizidi shikamoni, waliokuwa kama mimi basi mambo zenu vipi? Kwa majina naitwa Darwish Ali almaarufu Darwish Soja, natokea Mkuranga Kisemvule. Salamu zangu kwenu ni umoja na ushikamano katika taasisi yetu na Uislamu kiujumla. Sheikh Salim ibn Mubarak Mtimkavu alituachia mambo matatu. Jambo la kwanza alituambia, ukishikwa shikilia, ukishikwa. Jambo la pili alituambia tushikamane na silesile aliyoiacha. Jambo la pili asemaje? Tushikamane na silasila. Jambo la tatu, tusikubali kutengwa, kwa sababu nyumbu wenye kutengwa huwa wanauawa pasina huruma. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi natamani kuona zoezi la kugawika haraka linaisha na safa ianze haraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, Uislamu ni amani. Kabla ya kuendelea na mazungumzo japo mafupi, kwa majina naitwa Musa Saidi Daudi, ndiyo mwenyekiti wa Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation, kituo hiki Salasala Mshwarani na kule Salasala ya Afrikana, na ndio mratibu mkuu kama mwenyekiti wa shughuli hii leo ambao tumefikia. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu mshikamano huu uendelee. Mimi ni mdogo sana, lakini matendo yangu mengi ni ya kiimani. Sijisifu bali najitambua jinsi nilivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atapojalia kheri jambo lililofanyika mwaka huu, basi atujalie kheri zaidi lifanyike mwakani tofauti na hivi, liwe mara 10 mara 200 inshallah kwa uwezo wake. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, sina mengi, nitaka tusalimiane. Mwenyezi Mungu akijalia tutafahamiana zaidi inshallah.
Muda huu sasa umekwisha, lakini kuna kiongozi wao hata aseme afu tuwape ruksa. Sasa nyinyi muondoke na sisi tuwape ruksa sasa wajimwage mwage hapa inshallah. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Saadat TV, kama unavyoona harakati zinaendelea hizi hapa hizi za kuwapa mama zetu hao sadaka kidogo, lakini hapa tunataka kuongea kidogo mama yetu hapa, kiongozi wao wa hili grupu, mwenyekiti inshallah. Simama kidogo usalimie mashehe, basi mambo mengine yaendelee inshallah, tuendelee na ratiba. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. Asante. Jina langu naitwa Rehema Kijazi Sadi, ndio mwenyekiti wa kundi hili la wakina mama wajane. Hili kundi la wakina mama wajane kama mnavyotuona hapa, tuko watu wengi, lakini kuna baadhi ya wakina mama ambao tumeamua kujiunda kwenye kundi moja.
Lakini wajane wa kata ya Wazo tupo wengi, ila hawa hapa tuko kwenye kikundi, tumejiunda kikundi chetu cha kusaidiana katika shida na raha. Ni kikundi ambacho tunachangishana pesa zetu kila mwezi kidogo kidogo, na kikundi hiki kimesajiliwa, lakini pia tumefungua akaunti katika benki ya Azania kwa ajili ya kuweka kile kidogo tunachokikusanya kila mwezi. Kwa hiyo ni kikundi kimesajiliwa, kina akaunti pia, kikundi cha kina mama hawa. Wakina mama tuna changamoto mbalimbali kama vile masuala ya kusomesha, maana wote ni wazazi tunasomesha. Kama huna mtoto lakini una mjukuu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kituo hiki cha kulea watoto kwa kuja kutusaidia msaada huu, na sisi tunashirikiana nanyi na tunasema asanteni sana kwa kutuita leo hii. Tumeweza kushiriki wote katika chakula hiki na sadaka hii ambayo mmeitoa kwetu wakina mama, tunashukuru sana. Sisi ni wakina mama wa kituo cha Wazo, tunaitwa kama kikundi cha kina mama wajane kata ya Wazo. Asanteni sana, sina mengi zaidi. Zaidi ya yote ni kuwashukuru tu, niseme asanteni sana. Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu akawaongezee, ili na siku nyingine basi tuendelee kupata na muweze kufikia na makundi mengine ya wakina mama au na watoto yatima kama mlivyokusudia pia. Asanteni sana.
Shukrani sana, shukrani mtazamaji wa Saadat TV. Kama mlivyomsikia mwenyekiti wa kikundi hichi, lakini hichi kikundi kimesajiliwa. Sasa wewe unatuangalia, maana Saadati inaangaliwa na nchi mbalimbali duniani, hususan Uarabuni huko. Hapa tuko na watu wa kina mama, lakini tuko na mchanganyiko hapa, tuna Wakristo na Waislamu. Tumewaita hapa ndugu zetu hawa kuwapa kile ambacho sisi tumekipata kidogo. Kwa hiyo wewe ambao unatuangalia na unasikiliza taarifa hii, basi tutatoa namba zao hapo pembeni, zitakuwa zinapita, mwatafute hawa kuwasaidia. Ni wajane hawa wanahitajika kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine, maana wana watoto wao, lakini pia wana wajukuu hawa, wana tofauti tofauti, lakini hali zao si vile ambazo sisi tulizokuwa nazo wengine huko mitaani kwetu. Tunaona watu wanatembelea magari, wanatembelea na kila kitu, lakini hali zao za chini za duni, kwa sababu waume zao wameondoka, nani wa kuwahudumia? Sasa sisi ambao tunaangalia kipindi hichi, naomba sasa kwa heshima na taadhima, hawa kina mama wanapaswa kuangaliwa kwa jicho la kipekee kabisa. Tafadhali wewe unaniangalia kuanzia sasa hivi na muda huu ambao upo, basi waone kwa namna yoyote vile. Namba zao zitapita hapo chini inshallah, lakini ikishindikana zaidi, tuone sisi Saadat TV tutawapata hawa kina mama na watanufaika kwa vyovyote ambavyo wanahitajika kuwanufaisha hawa kina mama. Asanteni sana, na hii ni Saadat TV, wakati mwingine.
Waj'alna min alfaizin.